Alikuja kwangu katika mji wa Geita akiwa amemaliza form 6, akadai, dada, nataka niende upadri, lakini
Basi niombe Father, tunaomba tusimame. Father, naomba tusimame tuchukue chakula. Itakuwa chakula basi, kisha kwamba mhudumia watu wazima.
mdogo wangu akaambiwa kwanza akasome aongeze elimu, akaenda chuo, amemaliza masomo yake ya chuo, akarudi tena, dada, nataka kwenda upadri.
Baada ya hapo, watoto vijana mtende kazi.
Akatuma maombi, tukafunga novena, maombi akajibiwa.
Katibu, tuonane mara moja. Katibu wa sherehe, tuonane mara moja.
Mungu akamuona mdogo wangu akaenda seminari Malezi Kibosho Moshi, akasoma na akamaliza.
Katibu,
Akaniambia, dada, nimemaliza, natakiwa niende Segerea au Peramiho au Kipalapala.
samahani nikusaidia.
Mungu akipenda nitajua nitapopangiwa. Mungu alipopenda akapangiwa Segerea, Dar es Salaam. Innocent alipata ushemasi tarehe 25 mwezi wa pili. Tulimshukuru sana Mungu katika sala. Kipindi hiki ambacho nitakaribia kipindi chake cha upadirisho, nilifunga novena ya damu azizi ya Yesu. Nilimkabidhi shemasi aliyokuwa shemasi, sasa hivi ni padri mpya. Nampenda sana Padri Innocent Makongoro.
Tunao service chakula
Neno langu kwake, ninampenda, adumishe imani katika mama yetu Bikira Maria, azidi kuomba, asikate tamaa.
watumishi wote wanakwaya, tutakuwa tuwajengea eneo hili mapadri walipo, tupate nafasi nzuri ya kula, kwa sababu mle kwingine kuna msongamano mkubwa.
Ninajua amepewa moto mkali alionao katika imani.
Mnaimba vizuri, mnamtukuza Mungu.
Azidishe imani na asilegee, amtumainie Mungu tu na mama yetu Bikira Maria.
Nimesema baada ya watajiandaa na kwaya hawana shida.
Yeye ndio kila kitu na kimbilio letu, msaada wetu wa daima. Napenda sana ibada ya mama Bikira Maria. Kitu ambacho pekee ninachokiona, anavutiwa sana na upendo wa kumpenda sana mama Bikira Maria, kusali rozari, na anapenda sana kuangalia kwamba kuwa na upole na utulivu katika ibada. Ninachoomba avutiwe na Ekaristi Takatifu anapoiabudu, ajue kwamba ni Yesu Kristo aliyoshuka yeye pamoja katika mwili wake na damu yake.
Jamani, tusiongezeke kwenye hii nafasi, ninawaomba.